Tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii. Kristo Yesu ndiye anayeunganisha mitume hao na manabii. Tayari wameshakwambia hakuna manabii, hakuna mitume tayari. Sasa sijajua ya kwamba utaelewaje mstari wa Biblia na utauelezaje kwa watoto wako. Tumejengwa juu ya msingi ya mitume na manabii. Kristo Yesu ndiyo jiwe kuu la pembeni. Msingi ni nini? Wanaposema msingi, maana yake tumejengwa juu ya mafundisho ya mitume na manabii. Tumejengwa juu ya misingi hiyo. Maana yake mitume wana misingi yao. Kuna misingi ambayo inatambulisha mitume. Kuna mtu bado amenyelewa. Kuna misingi inayowatambulisha mitume. Ipo misingi ambayo inaonyesha mitume walikuwa hivi, mitume walikuwa wanaenda hivi. Sasa shida ni nini? Shida inatokea wapi? Zaburi 11 mstari wa 3. Biblia inasema nini? Zaburi 11 mstari wa 3. Biblia inasemaje?
Kama misingi ikiharibika,
Kama misingi ya mitume ikiharibika,
mwenye haki atafanya nini?
yule aliyokoka yeye atatenda nini? Shida sio wewe uliokoka. Sikiliza, wanapotaja mwenye haki ni nani? Warumi 10 mstari wa 9 hadi wa 10. Ukimwamini Kristo Yesu moyoni mwako na ukakiri kwa kinywa chako ya kwamba Mungu Baba alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa moyo mtu uamini atakupata haki, kwa kinywa mtu ukiri atakupata wokovu. Kwa hiyo mwenye haki ni nani? Ni yule aliyomwamini Yesu ndani ya moyo wake. Biblia inasema kama misingi itaharibika, mwenye haki afanyeje? Maana yake nguvu ya mwenye haki inatokana na misingi iliyopo. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki anafanyaje? Kwa hiyo tumejengwa juu ya msingi wa mtume na manabii. Kristo jiwe kuu la pembeni. Zaburi anauliza swali, kama misingi itakuwa mibovu, mwenye haki naye atakuwa mbovu. Kama walikufundisha wewe tu kuombewa kila mali na kila wakati, ulifundishwa kujipaka mafuta kila muda na kila wakati, msingi wako uliopokea ni mbovu, imani yako itakuwa ya kawaida. Ndio maana kuna watu wengi ambao wanapoenda ibadani nia yao ni kuombewa, si kuomba kwanza. Lakini unapokuja hapa chini ya mafuta ya kitume, kwanza tunakusukuma we kuomba kabla hujaombewa. Msingi wa kwanza ni wewe kujengwa. Unahitaji ujengwe kwanza, unahitaji ujitambue kwanza, unahitaji ujielewe kwanza, ndipo haki na imani yako itakuwa na nguvu. Kama misingi itaharibika, mwenye haki atafanya nini? Ndio maana leo wachawi wanachezea waliokoka. Wachawi wanachezea waliokoka. Wachawi wanacheza. Yaani mtu mmoja hivi mganga kabisa, eti mganga wa kienyeji huyu ambaye hana chochote huyu, anaweza akatulia na akashambulia maisha ya mtu aliyemwamini Kristo. Haya si ni masiara. Haiwezekani. Sisi tulio ndani ya Kristo hatuwezi tukatikisa na misingi ya kuzimu. Sisi tumeitwa kutikisa misingi ya kuzimu. Usikubali tena kuanzia leo mchawi yoyote wala mganga yoyote kucheza na maisha yako. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo aliye. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Yaani inaumiza, ni shida leo kwa kukuta mtu aliyokoka eti anavamiwa usiku, ananyongwa shingo, anakamatwa shingo na anaamka analia eti umeokoka. Hapana, ule Yesu wa namna ile mimi simjui wala simhubirii Yesu wa namna hii. Ninayomhubiria huyu ni yule ambaye wakati vuruba ilivyoinuka yeye alikuwa amelala, kwa sababu alijua hata kama wachawi wataloga nyumba yangu hawaigusi, wataingia ndani lakini kuligusa wataweza. Ninatangaza juu ya maisha mtu mmoja ya kwamba unahitaji kuinuka upya. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo. Hebu mwambie jirani yako haiwezekani. Haiwezekani. Haipo kwenye mifumo au misingi. Misingi ya kitume haipo. Tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii. Biblia inasema kama misingi itaharibika, mwenye haki afanye nini? Kwa hiyo shida sio mwenye haki, Ni nani anayotengeneza msingi, nani anayojenga juu ya msingi? Kwa hiyo shida ni ya viongozi, sio ya kwako wewe. Kwa hiyo siwezi nikakulaumu wewe, ninalaumu pale ulipopita kabla ya yote, kwa kuona namna ambavyo ulivyo. Kuna watu walikuwa wanaamini hakuna wachawi, hakuna waganga, hawapo. Mtu anaumwa na tumbo muda mrefu, ni kusudi la Mwenyezi Mungu. Kaka, Mungu. Acha mambo yako bwana. Mungu gani huyu? Mungu gani huyu? Mungu wetu sio katili. Mungu wetu sio katili. Hebu mwambie jirani yako, Mungu sio katili. Mungu sio katili ambaye akusumbue wewe kila siku na kila muda. Yeye anapata faida gani? Mungu wa neema atusaidie sana. Misingi ikiharibika, mwenye haki anafanya nini? Kitu gani mwenye haki atafanya kama misingi itaharibika? Kwa hiyo tumekuja kutengeneza msingi ili kanisa lijengwe upya katika ule msingi wa mitume. Moja, sifa ya kwanza, maombi. Kila mmoja wetu ndani akawe ni nani? Ni mwombaji. Ninawapa kahadisi kadogo. 2018, mimi sikupata pesa ya kwenda nayo honeymoon wakati nimeoa, kwa sababu sikuwa na hela. Nilitangulia kukodi chumba changu na seble hapa hapa tu, sio mbali hadi nani hapo zanati hapo ya Mzinga hapo pembeni pembeni huko, nikakodi chumba changu hapo. Hasa ule usiku chumba na seble. Hasa ule usiku tunarudi pale na mke wangu yuko bado kwenye shela aliyokuwa anatuendesha dereva, akaja pale, alipopiga tu one pipi, nikasema ni hapo hapo, naona watu wakatoka. Unajua, Mungu atusaidie. Mwenyezi Mungu tupe nguvu ya kushinda. Pipi, watu wakatoka pale usiku. Mpaka nikasema jamani, saa 8 watu hawalali. Wakasikia mungurumo si wa gari. Gari saa hizi inaenda wapi? Mke wangu anashuka pale amebeba kishela chake ameshachoka. Yaani hii kishela ni kizuri tu kikivaa siku ile, yani ile asubuhi asubuhi. Yaani ukishafika ile jioni jioni ni kizito, ni kibaya. Yaani kashika viatu vyake mashariki kaskazini ndo kakivuta. Hizi shela ni nzuri tu ile asubuhi asubuhi wakati uko pale kanisani, mkishaenda ukumbini tu hakuna cha kujua makeup wala cha nini, sura zinabadilika, hasira, kwa sababu kinakuwa ni kizito. Kwanza umebana mgongo, umekubana kwanza mgongo kwa nguvu. Ile wa mama, una tabu kweli, unazo tabu bwana. Mpaka kwenye nguo kwa design hii nyaya nyaya zimepita, wavuni ulio mtu ana, yani wanakubana, unaendelea kwenda, wanakwambia nyoka. Sasa kwanza umebana hivi, wamekupiga makeup moja nzito. Yesu tusaidie. Sasa mwenzangu na mimi huyu kashachoka na kina chake, watu wakatoka, hey, mwali mwali, jamani, mwali mwali mwali. Kwa sababu mimi nilitangulia kuingia kwenye ile nyumba siku 7 kabla, siku 14 kabla. Asubuhi akaanza kutangaza mwali kaingia humo, jamani kuna mwali, jamani kuna mwali, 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 mwali. Baadaye asubuhi yake tumeanza kufanya manunuzi fulani fulani hivi ya vitu vya ndani. Bibi yangu mmoja, sitaki kumtaja jina, namficha kwa sababu kuna watu katikati yetu wengine watamfahamu. Akatuuliza, akasema, mjukuu wangu, mmeenda wapi mtumishi wa Mungu? Nikamwambia tuko hapo chini. Akasema kwa mzee fulani, ameshafariki tayari. Kwa mzee fulani. Akasema, wajukuu zangu, nani kawapeleka huko? Mumeenda kwenye jehanamu ndogo. Hapo mulipo pale, yule baba, yule babu, kuna babu mwenye akasema hata simjui. Akasema nakwambia jina lake, akamtaja. Sitamtaja pia kwa sababu ameshakuwa marehemu. Akamtaja jina, amekula watoto, amekula, amebaki na mtoto huyu mmoja. Ni mchawi hatari. Jamani, nani kawatafutia nyumba hapo? Jamani, nani kaweka hapo? Tuliporudi nikamwambia mke wangu, tutabadilisha jehanamu ndogo kuwa mbingu ndogo katika dunia.
Hebu tumpigie Yesu makofi mazuri. Mpigie Yesu makofi mazuri. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa na ratiba zangu za maombi za usiku. Nikaendelea na mfumo wangu. Mzee, yule mzee akaanza kuambia watu ya kwamba tumevamiwa na mtu ambaye ni hatari. Mzee, nilikuwa napiga maombi ndani, yule jamaa alikuwa anapigwa fimbo nyumbani kwake. Nikipiga maombi anachapwa fimbo nyumbani kwake. Sasa baada ya muda eti anaenda kutafuta waganga waje kufanya zindigo ili maombi yangu yasianze kupita kwake. Mimi maombi yangu na ya kwako mwanangu, tutapita kila aina ya mazindiko. Hakuna mtu wa kuzuia sauti ya wale ambao wanayotembea na Yesu Kristo. Inaweza leo kwa sauti yako kila zindiko lililokuwa limetengenezwa mahali ulipokuwa umewekwa, sauti yako itapenya. Kuna watu watapigwa, kuna vibuyu vitapasuka, kuna machupa yatapasuka kwa sauti yako asubuhi ya leo. Sema amina katika jina la Yesu. Sema amina nzuri kwa jina la Yesu. Akaenda kutafuta mazindiko yake, wakaanza kuchinja vitu vyao hapo. Baraka mdogo na mwanangu Vicky George. Ndio sisi tunatoka katika kutembelea watu kwa kuhubiria injili ya nyumba kwa nyumba. Nafika hapo namkuta hapo. Namfika hapo namkuta. Watu wamekaa hapo. Najua huku Swahilini kwetu huku kila tukio ndogo watu wanajia. Kila tukio ndogo watu wamejaa. Nilipofika hapo nikasema, jamani, mimi naitwa mtumishi wa Mungu John. Nahubiria habari ya Yesu. Watu wote, oh, unajua vijana. Oh, oyo, mchungaji huyo, oyo. Maana yake hapo sio mchungaji huyo. Kinachoendelea ni kwamba